Oye!
Samia oye! Kwimba oye! Tuiombee nchi yetu, kila mtu kwa imani yake. Tanzania ndio kisiwa cha amani, sisi ndio kimbilio la watu wote. Tusiruhusu hata siku moja tukaharibikiwa, kwa sababu sisi hatutakuwa na pa kwenda, kwa sababu kila mtu anaitegemea Tanzania. Tushikamane, sio wana CCM tu, lakini tushikamane Watanzania wote kwa ujumla wetu. Kimsingi CCM tunatakiwa kujivunia sana kwenye miaka hii 49 ya kuzaliwa chama chetu. Kama viongozi na wanachama tumefanya kazi kubwa, tuendelee kushikamana, tushikamane na wananchi wote kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Nifikishe salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan akiwapongeza sana wanamwanza kwa uchaguzi na mafanikio makubwa, lakini vile vile kwa hamasa ya maendeleo kubwa. Vile vile nifikishe salamu za Balozi Dr. Asha Rose Migiro, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye yeye ndio amenielekeza nimwakilishe, yeye ndio mlezi wa mkoa wa Mwanza, lakini kutokana na majukumu mbalimbali hakuweza yeye mwenyewe kuwepo hapa leo. Nifikishe salamu zake na furaha kubwa, na nimekuwa nikimpa taarifa ratiba hii iliyoanza juzi, jinsi ambavyo ratiba imekuwa ni ya kufana, imekuwa imechangamka. Tumekagua miradi ya maendeleo, tumeongea na viongozi katika ngazi mbalimbali, na tunaona hamasa kubwa ya kuzidi kuimarisha chama chetu. Sisi kama makao makuu ya chama tunawaahidi wakati wote tutakuwa karibu na mkoa wa Mwanza kama mkoa kinara, kama mkoa nyeti sana kwa uhai na uimara wa chama chetu. Reli ile ya kisasa inazidi kuelekea kufika Mwanza, na tunategemea si muda mrefu sana reli ile itaanza kufanya kazi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa reli ile kukamilika kufika Mwanza ili kuweza kuleta hamasa kubwa ya maendeleo kwenye mkoa wa Mwanza na kanda zima ya Ziwa na nchi nzima kwa ujumla. Tunampongeza sana rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya.
Na sote tunatambua daraja limeshakamilika lenye thamani ya zaidi ya bilioni 716. Daraja lile sasa ni mkombozi, watu pale wanapita sasa kwa dakika 5. Wafanyabiashara ambao walikuwa wanakuja Mwanza kwa wiki labda tripu moja, sasa hivi kila siku anaweza akaja Mwanza na kurudi. Hayo ni maendeleo makubwa ambayo yametokana na ukamilishaji wa daraja hilo. Naomba tumpongeze na tumshangilie sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hiyo haitoshi, tulikuwa na ujenzi wa meli kubwa, meli yenye urefu wa mita 92, karibia sawa na uwanja wa mpira. Meli ile yenye gharama ya shilingi bilioni 120. Meli ile ilikuwa kwenye asilimia 20, lakini hivi tunavyoongea waziri mkuu ameshafika na meli ile tumeshaizindua. Meli ile ina urefu kwenda juu wa ghorofa 4 na ina lifti kama hutaweza kupanda ngazi, lakini ina uwezo wa kubeba abiria 1,200, mizigo tani 400, lakini na magari 20 madogo na magari makubwa matatu. Lakini hiyo haitoshi, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Mwanza asilimia 53 umezungukwa na Ziwa Victoria. Ukerewe ikiwa imezungukwa kwa asilimia 100, lakini Ilemela, Nyamagana, Sengerema, Magu zote hizi zimezungukwa na Ziwa Victoria. Kulikuwa na shida sana ya vivuko kwenye Ziwa Victoria, kwenye maeneo yetu ya vivuko, lakini kwa upendo na mahaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuleta zaidi ya bilioni 28 ambazo zimetengeneza vivuko vitano vipya.
Upanuzi wa airport ya Mwanza bilioni 123, kazi hiyo inaendelea, na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa hapa kuhakikisha kwamba mradi huo unapata msukumo mkubwa zaidi. Lakini pia tumeona juzi juzi tumesaini mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 601 vya mkoa wa Mwanza.
Shilingi bilioni 67.
Hali ya amani ambayo ni shwari kabisa. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sasa hivi ni kuendelea kuelimisha kwa vijana wa sasa, lakini tuendelee kuiendeleza amani iliyopo. Kwa ujumla Kwimba yetu tunajivunia, kwanza kuna hospitali nzuri zimejengwa, kwa mfano Sumve pale wilayani pale, hospitali nyingi ambazo zimejengwa ndani ya miaka mitatu hii. Kwa hiyo hicho tunajivunia, lakini pia hata barabara zinatengenezwa, tunajivunia chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunajivunia sana kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sasa kwanza tunajivunia katika nchi yetu ya Tanzania, tofauti hata na wilaya ya Kwimba. Nchi yetu ya Tanzania nikizunguka kila sehemu kuna maendeleo makubwa, kuna hospitali nyingi, lakini pia kuna mashule, lakini pia kuna reli ya kati hii ambayo imejengwa mpaka Dodoma na ikafika inakuja Mwanza. Kwa hiyo lakini pia kwa Mwanza kwa ujumla tayari kuna meli sasa hivi ambayo kivuko kizuri tunaitumia na daraja limejengwa kubwa la kuelekea Sengerema.
Tunavyoendelea kutimiza kusherehekea miaka 49 ya Chama cha Mapinduzi, ni kuendelea kuwaomba wananchi amani ambayo iliasisiwa na viongozi hawa Mwalimu Nyerere na Amani Karume waendelee kuienzi. Kwa pamoja tuendelee kuienzi, tupendane, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa na umoja, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba amani ya nchi yetu inaendelea kudumu.
Hii ni Tanzania Habari.